E bwana, Harmonize amedrop video ya You Better Go. Kwa wale ambao bado hawajaenda kuitazama, basi Harmonize amedrop video ya You Better Go majira ya saa 12 hivi, kama muda ambao Harmonize ameweza kuannounce kwamba atachia video ya You Better Go. Sasa kabla hajafika katika video ya You Better Go tuichambue ama tuzungumzie na Mizz Boy, basi mimi ningependa kwamba Mizz Boy nimpe nafasi kwamba aipige hii You Better Go, tuone kwamba yaliyomo yamo kweli ama ni mtu ambaye anapiga ngoma za Konde lakini kuna baadhi zingine zinampiga chenga, si ndio?
Not Mizz Boy, ni Mizz Boy.
Au sio? Mizz Boy.
Yeah.
Okay, tuzetu basi.
Mwenzenu na kichwa cha nyoka, si uwezi mzigo wa mawazo, ninacho no yatanitoka, nguvu za kusukumana sinazo, na nikakuchoma mkuki, mbona damu zinanivujia mimi, nakukuchiti sikumbuki, baby utaniamini lini? Furaha imepotea, kila kitu kwako nakosea, kujitetea hadi nishaanza kuzoea. Moyo unapenda amani kwanza, kisha vitu vya thamani. Wai umalizi ukianza, tuko mahakamani. You better go, baby, you let you go. You better go, I will let you go. Nilikupenda unipende.
Oh yeah.
Ah.
Yes. E bwana, kumbe yaliyomo yamo. You Better Go imepigwa hapa live. Utazani Harmonize yupo ndani ya studio bwana. Of course kama nilivyokuambia kwamba You Better Go yake Harmonize video imetoka rasmi na ni miongoni mwa video ambayo Harmonize pia alisema kwamba itakuwa ni video bora na haijawahi kutokea katika industry ya Bongo Flava. Sasa sisi tunakiamini kile ambacho mtu anakisema, lakini sasa nataka nimuulize Mizz Boy kwamba cha kwanza tangu aitazama hii video, unakubaliana na Konde alichokisema kwamba huenda ikawa ndio video bora katika industry ya Bongo Flava?
Naweza nikasema nakubaliana naye na naweza nikasema pia kila mtu ana jicho lake.
Kila mtu ana jicho lake.
Ana jicho lake. Mimi naweza nikaona nzuri, mwingine akaona ah. Kwa hiyo kila mtu ana mawazo yake na macho yake yeye anavyoona na mawazo yake.
Kwa wazo lako wewe sasa.
Upande wangu video kali. Video kali, ubunifu umetumika, kazi nzuri.
Sasa mimi nataka unitajie sehemu gani ambayo unakubali zaidi katika hii video kwa kuitazama ulipoitazama.
Sehemu ambayo nimeipenda yule mwamba kwanza nimeona kama oya akafanya kitu cha tofauti sana. Kuna ngeli fulani kaipiga mle ndani wakati ana mind yule mtoto.
Yes.
Kaipiga ngeli fulani ya Kijamaika. Mpaka nikawa najiuliza huyu jamaa ni Mtanzania ama huku alikuja tu ni mhamiaji. Ya, kwa hiyo kazi nzuri.
Pengine kwamba ukitazama video ambazo Harmonize amekuwa akifanya kwa hivi karibuni na ukitazama zile video ambazo Harmonize alikuwa anafanya before, kuna tofauti gani ambao unaona katika video za Harmonize?
Hii imetumika ubunifu zaidi, japo kuna video kali za nyuma zipo.
Yes.
Video kali za nyuma zipo, lakini unajua kinapokuja kipya ni kipya. Kikishakaa na chenyewe kinaonekana cha zamani.
Yes.
Ya, kwa hiyo the way kwa kuwa ni mpya lazima watu tuone ni kitu cha tofauti, lakini kuna watu ambao wanakuja kutoa kitu kikali zaidi ya hicho ambacho yeye Harmonize anaona ni kikali na mimi mwenyewe nasema kwamba ni kikali. Kuna watu wanakuja kufanya video kali zaidi ya hizo. Kwa hiyo tuseme tu kwa sasa hivi yeye kafanya kazi kali, nzuri, video kali, nyimbo kali, yani hivyo. Na ni nyimbo ambayo inaishi na itaendelea kuishi. Yeah.
Wanasema kwamba katika upande wa video kuna kitu ambacho cha kuzingatia kwanza ni masuala ya continuity, yani masuala ya mavazi, kwamba seni anavaa vazi hili, sini inayofuata abadilike. Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambaye alikuwa anasema sana katika masuala ya mavazi, amekuwa akitumia sana kifua wazi, lakini nikiangalia katika You Better Go pia ameonekana kifua wazi.
Okay.
Pengine kwamba Harmonize anakuwa comfortable akiwa kifua wazi katika video zake, ama ni style ambayo Harmonize anaitumia tu.
Unajua nilichokuja kujifunza, ukiangalia kwenye video yetu ya nyimbo yetu ya Sensema.
Yes.
Sensema
Sasa video imetoka?
no, ilikuwa ni clip. Kuna clip moja hivi alifanya Sensema wakiwa na Rayvanny, wakiwa wamesimama sehemu moja hivi kinyamwezi sana.
Yes. Yeah, video dance. Yes.
Kwa hiyo Harmonize ukimwangalia vizuri, yule mwamba anapenda maisha fulani hivi, Unajua yale ya mbele, yani hapendi maisha ya bongo, anataka ajiweke tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo sasa naweza nikasema kwamba kwa sasa hivi siwezi kumzungumzia kwa lolote kwa sababu tayari alishajichagulia maisha yake.
Alright.
Huwezi kumrekebisha hata kama anakosea, watu wataongea, watasema na wanaosema, lakini kilicho sahihi kwake ni sahihi.
Sawa, kilicho sahihi kwake ni sahihi. Na wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unamfuatilia sana Harmonize na watu wamekuwa wakikufanisha sana na Harmonize kwamba kuna kitu gani ambacho unajifunza sana kupitia video za Harmonize?
Video za Harmonize. Mimi mwenyewe kama yeye tu. Kuna time unanikuta kifua wazi.
Wewe kama yeye
Kifua wazi napiga, na nikiwa na shati napiga, nikiwa na singlet napiga. Kwa hiyo mimi kama yeye tu.
Kwa hiyo mnajikuta mnakuwa comfortable mkiwa kifua wazi.
Inategemea. Inategemea.
Maana kipindi kile Harmonize alikuwa anaonekana kama hana hela kununua nguo hivi fulani hivi, watu kana unajua wewe ulikutana nayo hiyo story.
Ah, mna swaga bwana.
Eh?
Ze swaga tu bwana.
Swaga.
Kwamba mtu anashindwa kuvaa nguo eti atembee wazi kwamba nguo bei au
Yani kwamba nguo hazimpendezi kiasi kwamba akaona kwa shuti za kifua tu.
Amna, si unajua kakangu mzee wa Totos.
Eh?
Kwa hiyo ndio maana kakwambia kuna nyimbo kakwambiaje? Kakwambia ina maana nini? Umbo langu sexy sexy ulioni.
Ndio you better go.
Ya, kakwambia. Kwa hiyo sasa wewe unachoshangaa nini hapo? Yeye mwenyewe kashaongea kwamba anaonyesha umbo lake ili uweze kuona kwamba ya na kidume au yule ni mwanaume.
Kwa sasa kwa Je, Mimi nafahamu kwamba wewe ni moja kati ya watu ambaye pia una shoot video. Kitu gani ambacho umekipenda pia kwa director aliyehusika katika hii video?
Bwana, nisizungumze sana.
Yes.
Kafanya kazi kubwa.
Okay.
Kazi ni kubwa na nimpe tu hongera zake na bwana Kaka Konde, na yeye nimpe tu pia pongezi zake kwa sababu ni ubunifu mkubwa sana.
Alright.
Ya, unajua kaimba nyimbo ambayo haichuji, yani nyimbo ambayo inaonekana kabisa kwamba ina muendelezo wake. Na nyimbo imetokea kupendwa, video yenyewe amekuja amefanya video kali, director akatumia ubunifu mkubwa, wamefanya kazi kubwa kiujumla. Kwa hiyo safi sana.
Kwa kuangalia ama kwa kusummarize, unadhani kwamba hii video imetumia gharama ya shilingi ngapi?
Hilo baba ni ngumu kwangu. Kwa sababu
Unajua madude makali sana yanajulikana tu yanatumia bei mbaya.
Bahati mbaya sijui bei ya gari.
Yes.
Kwa hiyo kuna gari mle. Sijui imetumika kamera aina gani.
Yes.
Sijui nguo, unajua kuna nguo za mitumba.
Sawa.
Kuna nguo za mitumba zinafanana za dukani.
Sawa, mizi kwa kukadiria tu.
Kwa kukadiria.
Milioni ngapi?
Siwezi kukadiria kwa kweli.
Kama milioni ngapi?
Siwezi kukadiria.
Eh? 50 anafika? 50 pa karibu bwana. Milioni 200?
Bwana. Hivi nikwambie kitu?
500?
Unajua mimi naweza nikaenda kununua shati hii hapa. Subiri. Naweza kununua shati hii shilingi 10,000, si ndio? Akaenda msanii akauziwa hii shati 200,000.
Sasa mimi sijazungumza katika mavazi.
Kwa hiyo sasa inategemea. Yule ni msanii mkubwa.
Sasa ndio maana akasemaje kwa kuzingatia hicho ambacho umesema, ukiapproximate ukaangalia kama shilingi ngapi?
Hapana. Siwezi kujua.
Oh.
Budget waliipanga wao, wamemaliza wao, kwa hiyo mimi ngumu kwa sababu sijafanya video, sio mzoefu wa hivyo vitu.
Yes. Lakini all in all kwamba video ni kali.
Kwa hiyo kali.
Bwana, Mizz Boy anasema kwamba video ni kali, kwa hiyo na mimi nasema video ni kali.
Kazi nzuri.
So bye bye.